Yanga kwa hivi sasa kikosi walichonacho ni dhahiri wanaweza kusema kwamba wana kikosi kipana, na hii inaweza kuweza kuwasaidia wao kuweza kutoa ushindani kwenye michezo mbalimbali, na wanatakiwa waweze kujipanga wale ambao wanakutana na kikosi cha Yanga kwa hivi sasa. Katika kila eneo kuna mchezaji zaidi ya wawili au zaidi ya watatu ambao wanaweza kuweza kupokezana, kwa maana mwingine akaanza au hata kama mwingine atakosekana kwenye mchezo mmoja atarejea mchezo mwingine, basi kuna mtu anakuwa yupo tayari kwa ajili ya kuweza kuziba pengo hilo, na amefanikiwa hivyo katika eneo pia la goalkeeping ambalo kwa hivi sasa goalkeeper namba 1 Djigui Diarra yuko alienda kwa ajili ya kuweza kuitumikia timu yake ya taifa na bado hajarejea, lakini kutokuwepo kwake Young Africans wana mbadala ambaye ni Abutwalib Mshery na anafanya vizuri sasa hivi, na kocha wa makipa Brazil Neov amekubali uwezo wa Mshery kwenye kile ambacho anakifanya. Utasikia hapa mazungumzo ambayo ameweza kuweza kufanyika na kocha ama golikipa akieleza kuhusiana na wachezaji wake katika eneo la goalkeeping. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kama tayari ushakwisha kuwa mwanafamilia, maanake ni kwamba taarifa hizi na kufikia kila siku popote pale ambapo utakuwepo. Ruksa kushare rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako. Lengo ni moja tu, wote tuweze kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Mimi hii ndio kazi yangu na nipo tayari kuweza kukujuza. Yanga na Diarra, kuna kauli moja iliweza kuweza kunukuliwa nayo kocha wa makipa, anamzungumzia Brazil Neov, ni kuhusiana na Diarra. Akaweka wazi kwamba Diarra kutokupata nafasi katika kikosi cha timu ya taifa, kukaa benchi kidogo kunaweza kukashusha kiwango chake, na wanahofu kuhusiana na hilo, na ukizingatia ndiye golikipa namba 1 katika kikosi cha Yanga. Sasa wapo wengine sasa hivi ambao wamepewa nafasi, akiwa Abutwalib Mshery ambaye anafanya vizuri toka amepewa nafasi. Ukiangalia idadi ya mabao ambayo amefungwa ni ya kumulika kwa tochi, yani ni naweza kusema ni machache sana, lakini kwenye michezo mingi ambayo amecheza nyavu zao hazijatikiswa. Yanga amefanikiwa kuweza kuondoka na matokeo ya alama tatu muhimu. Kocha makipa Neov alifanya mazungumzo na kueleza kwa namna ambavyo anakubali uwezo wa Abutwalib Mshery kwa hivi sasa na performance ambayo anaionyesha katika michezo mbalimbali.
Hello, I'm talking to Milton Neon of goalkeeping coach of Young Africans. Welcome. It is Mpenja TV. My name is Alwatan Abdulaziz and Albert Mringo is behind the camera. Coach, how are you?
Very good, and you?
Nice to see you again in Tanzania.
I'm very happy to be here in Tanzania again, Dar es Salaam. I'm very happy to be in Yanga. It's big team, big club, and I come here to help, to try to help my club to win the trophies here, to improve my keepers, and give my best always in every training, every match to make it something different here.
The aims to win the trophy of NBC Premier League. How do you see? Is it possible for Young Africans this season to win a trophy?
I believe that. I believe that. It will not be easy, né? But it's possible. You try, you're training hard to try to win matches and trophies, né? Let's see end of the season, but I believe.
Coach, congratulations with improvement in Mshery's performance. How easy was it to make him comfortable so as to be in the position like this one and to perform well?
Oh, like I say, always I give my best to make my keepers improve. I give the confidence to them. I give everything I know. I try to show them. I try to help them. I think this is the secret. I don't know.
Coach, there is tradition here when you be Simba, it is very difficult for you to join Yanga. How easy was it for you to join Young Africans?
I don't know. I don't know. I don't have this answer, but I give my best there. Now I will give my best here to help the club. Always is like that, to be professional, true professional Every moment.
Thank you and we wish you all the best.
Thank you very much. Nice to see you again.
Sawa, Yanga kwa hivi sasa kati ya kitu ambacho wanakihitaji zaidi kwa muda wote ni kuweza kupata matokeo ya alama tatu. Ndio kitu ambacho wanakihitaji Yanga kuliko kitu kingine chochote hapa duniani kwa hivi sasa, na wamefanikiwa, wamekuwa wakifanya hivyo kwenye michezo yote sasa hivi, michezo ya ligi kuu, lakini pia ikiwa michezo ya Azam Sport Federation Cup wameendelea kuweza kupata matokeo ya ushindi. Kwa hiyo kwa msimu huu ushindani ni mkubwa sana kwa upande wa Yanga, lakini pia ushindani ni mkubwa sana kwa wachezaji wenyewe, kwa maana ndani ya kikosi, na hii yote ni kuweza kupambania. Kila mmoja anatamani kuweza kuwepo katika kikosi cha kwanza, ni kila mmoja anatamani kuanza na kumweka mwenzake bench. Kwa hiyo hii pia inawezekana imeongeza motisha zaidi katika kikosi cha timu ya wananchi. Unasemaje uwezo wa Aboutwalib Mshery, unakubali kwa asilimia ngapi aendelee kuweza kukalia kwenye mlingoti mitatu pale, kwa maana kuendelea kuwa katika kikosi cha kwanza, ila Protector hajarudi. Akirudi hapa huenda tukamsahau Aboutwalib Mshery, tukaanza kumulika tena kwa tochi na kila ambacho anakifanya. Maoni yako ni muhimu sana, ukiandika mimi nitapitia na kuweza kuyafanyia kazi kwenye kila ambacho utakuwa umeweza kuweza kukiandika. Acha nikukumbushe tu, kama ni mgeni au kwa mara ya kwanza umeanza kuweza kutufuatilia, hapa ni Nyumbani Voice Kitaa TV, sehemu pekee ambayo unaweza kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo tena zenye mwendelezo. Jiunge tu kwa kusubscribe, ruksa kushare na rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako. Kwa sasa nikutakia wakati mwema, baadaye tena kama kutakuwa na taarifa nyingine mpya basi nitakuja nikufahamishe.
Hello, I'm talking to Milton Neon of goalkeeping coach of Young Africans. Welcome. It is Mpenja TV. My name is Alwatan Abdulaziz and Albert Mringo is behind the camera. Coach, how are you?
Very good. And you?
Nice to see you again in Tanzania.
I'm very happy to be here in Tanzania again, Dar es Salaam. I'm very happy to be in Yanga. It's big team, big club, and I come here to try to help my club to win the trophies here, to improve my keepers, and give my best always in every training, every match to make it something different here.
The aims to win the trophy of NBC Premier League. How do you see? Is it possible for Young Africans this season to win a trophy?
I believe that. I believe that. It will not be easy, né? But it's possible. You training hard to try to win matches and trophies, né? Let's see end of the season, but I believe.
Coach, congratulations with improvement in Mshery's performance. How easy was it to make him comfortable so as to be in the position like this one and to perform well?